Hakitoshelezi zaidi ya sala, maombi na wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ukifika basi kila kitu kinawezekana.
Chini ya kocha Maka ni kocha ambaye alikuwa anakuamini sana. Yaani ni panga pangua, unajua kabisa Jafari ataanza pale. Ameondoshwa TMA Stars. Binafsi umejipanga vipi na changamoto mpya? Kwa maana anakuja kocha mwingine mpya. Sidhani kama kocha Augusto anaweza labda kama kocha Augusto ataaminiwa awe kocha mkuu, lakini kama atakuja kocha mpya, umejipanga vipi na hii changamoto mpya? Kwa maana kwamba anavyokuja kocha mpya, wanasema kila mchezaji anakuwa na nafasi ya kupata nafasi.
Mimi hilo kwangu aliniumiza wala nishtui sana. Mimi ninachofahamu uwezo wangu ndio utakaonipa nafasi ya kikosi cha kwanza, kwa sababu hata kipindi narudi TMA mzunguko uliopita huo, ile msimu ulioisha raundi ya pili, kocha Maka nilimkuta ndo amefika. Sikuwahi kufanya kazi naye popote. Naye mwenyewe aliniambia, mwanangu umekuja hatufahamiani, lakini wote tupo hapa kwa lengo moja, timu ya watu ipande. Kwa hiyo ufanyaji wako wa kazi ya mazoezini ndio utakupa nafasi kwenye kikosi changu. Nikamwambia haina shida. Na kweli hazikufika siku nyingi. Nimefanya kazi ya mwenyewe akaniita tena, kweli viongozi walikupambania urudi kwa maana yao na mimi nimeiona. Kwangu utacheza, kwa hiki unachokionesha kwangu unastahili kucheza. Kwa hiyo hata atapokuja mwalimu mwingine, mimi nitaendelea kufanya kazi. Then yeye atadecide nianze au nisianze, lakini najiamini nafasi ninayo na nitacheza.
Yes bana, tunamalizia malizia hapa interview na Jafari Maneno Abdul. Bana, leo dirisha linafungwa. Niligusia kule Januari 15, Ijumaa 5 2025. Dirisha linafungwa. Tutarajie kukuona NBC Championship kwa maana ya TMA ama timu nyingine kulingana na kile ambacho umeweza kukizalisha msimu huu, ambacho umeweza kukiproduce msimu, ama tukutarajie ligi kuu. Either inaweza ikawa ni Fountain Gate, inaweza ikawa labda ni Ken Gold, inaweza ikawa labda ni Mashujaa na timu zingine.
Kwenye hilo siwezi kulitolea sana ufafanuzi, lakini binafsi mimi nahitaji maendeleo. Shanielewa. Kwa hiyo ofa yote itakayokuja mezani kuhusu ligi kuu niko tayari kuipokea na kwenda kufanya kazi. Hayo ndio malengo yangu makubwa ambayo nilikuwa nayo.